Wakati tunaanza mada hii ya imani, niliwaambia kabisa kwamba tutakuwa tuna sehemu nne juu ya hizi imani, na kama itakuja sehemu ya tano basi nitawaeleza, lakini kwa sasa nilisema kabisa kwamba kutakuwa kuna sehemu nne. Tumeshaziona sehemu tatu ambazo ya kwanza ilikuwa imani zenye nguvu zaidi, ikaja imani zinazohusiana na wajawazito, zikaja imani zinazohusiana na vyakula. Sasa hii sehemu ya nne tunaenda kuangalia imani ambazo tumekuwa tukiziamini, lakini ukizifuatilia imani hizo hazina ukweli wowote ule. Yaani tangu wadogo tumekuwa tukiaminishwa, na sijajua ni kwa sababu gani walikuwa wanatuaminisha hivyo. Huenda ilikuwa ni kutuogopesha au kutuepusha kufanya vitu vibaya, sijajua. Lakini kuna imani ambazo ukizisikiliza mpaka wewe mwenyewe sasa hivi, na kama hujawahi kuzisikiliza mpaka unaweza ukacheka ukafikiria, he, hivi kweli mtu alikaa kweli akafikiria akasema ngoja niwaambie watu kitu cha hivi kweli eh? Sasa hebu tuangalie. Wanasema kwamba uking'atwa na mtu afu ukapaka mavi ya kuku pale alipokung'ata, meno ya yule mtu alokung'ata yataoza. Jamani, hehe. Wahenga wenzangu, nani ameshawahi kuifanya hii na yule aliyokung'ata meno yakaoza? Eh? Mi nahisi hapa sana sana hiyo walikuwa wanaambiwa watoto. Kwa hiyo nahisi hapa walikuwa wanaambiwa ili wasing'atane. Mi nahisi hivyo. Haya, hiyo namba moja. Namba mbili, mtu akikutuma akatema mate akakauka hujarudi unakufa. Nani ameshaikutana na hii? Mimi nishaikutana nao sana. Anakwambia, yani ninatema mate, ole wako yakauke hujarudi unakufa. Basi yani kama ni mtoto ni utatimua hizo mbio, yani miguu inaweza ikakaribia kufika kisogoni kwa sababu tu unaogopa mate akikauka unakufa. Hilo walijuaga kutuweza jamani? Hapana. Namba tatu, ukilala ndani ya bwato. Kuna wengine wanaweza wasinielewe bwato ni nini, ila watu wa Kigoma na Kagera wananielewa. Kuna vile vifaa maalum vya kukamlia juisi ya ndizi, zile juisi za ndizi ukizikamua, ukiangalia hapo kwenye nani nimekuonyesha, inapita hapo kwenye picha nimekuonyesha. Ukikamua, ukilala kwenye hivyo vifaa usiku mzima, kama ulikuwa msichana unabadilika kuwa mvulana, na kama ulikuwa mvulana unabadilika kuwa msichana. Tuliaminishwa hivyo. Kwa hiyo na wengi tulikuwa tunaogopa kulala kwa sababu ya kuogopa kubadilika. Na hisi watoto walikuwa wanapenda sana kuchezea, kwa hiyo wakaona bora watudanganye hivi ili tusije tukajaribu jamani. Je. Haya. Ukimruka mtoto anakuwa mfupi, arefuki tena. Wangapi hapa mmesharukwa? Tena tuna ile michezo tukiwa wadogo tunarukana sana sana sana. Ila tuliaminishwa eti ukirukwa hauwezi ukafanyaje ukarefuka. Kabla hatujaendelea jamani, nataka kujua wangapi tupo pamoja. Hebu andika maoni yako hapo chini nijue. Andika maoni yako hapo chini, lakini pia subscribe kwa sababu utaendelea kupata video za hivi katika hii playlist ya maisha na mafanikio. Tunaelezana mambo katika maisha, lakini pia ni mambo gani yani yamefanikiwa na ambayo hayajafanikiwa. Na kufanikiwa kwetu kutakuwa ni kwa kiakili, kiroho, kimwili na kiakili. Kwa hiyo hapa kwenye maisha na mafanikio tutaelezana njia za kufanikiwa katika hizo nyanja, lakini pia Tutaangalia ni mambo gani ambayo ukifanya unafanikiwa na yapi ukifanya hautofanikiwa, ikiwemo pia na vitu kama hivi ambavyo havijafanikiwa au havitokuja kufanikiwa. Sasa tuendelee. Wanasema ukimpiga mtoto na mwiko haolewi. Hii ni namba 1, 2, 3, 4, 5. Namba 5 wanasema ukimpiga mtoto na mwiko haolewi. Kwa hiyo mzazi hautakiwi kumpiga mtoto na mwiko. Sijajua wazazi wetu wengine walikuwa na hasira bwana. Yaani mkiwa jikoni umemuudhi, unashtukia mwiko umeshakupata, lakini tumeshaolewa. Namba 6, mtoto akianza kuota meno ya juu basi kila atakayemuoa au kuolewa naye anakufa. Hii ina ukweli asilimia ngapi? Ni nani aliianzisha hii? Alijuaje kama huyu anayefiwa na mme au mke alianza kuota meno ya juu? Ni mzazi gani ana kumbukumbu ya hivyo? Kuna vitu tumekuwa tukiaminishwa na sisi tunaendelea kuamini na kuwaaminisha wengine, lakini ukifuatilia kwa undani vitu hivyo havina mantiki yoyote. Huenda ni kweli, lakini mimi siamini katika hivi vitu. Namba 7, ukichota maji nusu basi utatolewa mahari nusu. Yaani ukipendelea kama ni bombani, mtoni, ziwani, kisimani, wapi, binti, yaani wewe unaenda unachota maji nusu, ndoo haijai. My dear, jiandae kutolewa mahari nusu. Hawaleti yote, wanaleta nusu. Ila wazazi wetu wa zamani walijua namna ya kutushepu. Unajua hivi vyote nikiviangalia vingi hapa vinakuwa vinatuelekeza kukaa katika mstari. Huenda watoto walikuwa wanachota maji nusu. Sasa mzazi akaona mimi nataka kichota kama ndoo 5 hivi anakuwa amemaliza. Sasa nifanyeje ili aweze? Chota maji nusu hauolewi, yaani hautolewi mahali yote. Mtu anaona bora ajaze tu ndoo ili aweze kutolewa mahali yote. Na namba 8 kama sijakosea, ambayo ni mwisho katika mada hii, wanasema ukimsindikiza mgeni umbali mrefu unamfanya asirudi tena kwako. Jamani, unapomsindikiza mgeni unamtoa tu nje kidogo tu unarudi, sio unamsindikiza we mpaka unakaribia kufika na kwake, na yeye anakusindikiza we. Kwa hiyo mnafanya mchezo wa kusindikizana tu. Wanasema huyo mgeni harudi kwako. Kwa hiyo msiopenda wageni fanyeni hiyo, huenda hawatorudi. I say. Ila kuna vitu vinafurahisha sana ukifuatilia hizi imani imani hizi, kuna vitu vinafurahisha sana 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 sana. Anyways, hii ni Shavu TV. Kaa hapa tuendelee kupeana shavu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili familia yetu iweze kuwa kubwa zaidi. Naitwa Linet Shavu na hii ni Shavu TV.